Msimu wa sita wa tamasha la Majimaji Selebuka linaloletwa kwako na taasisi ya Songea Mississippi Foundation. Nasema hii ni package kamili. Kutakuwa na maonyesho ya biashara na wajasiriamali kwa siku 7, utalii wa ndani, mdahalo kwa shule za sekondari, soka kwa shule za sekondari, mbio za viwanjani kwa shule za sekondari, mbio za baiskeli na ngoma za asili na mengine mengi yatapatikana katika tamasha hili pendwa mjini Songea. Hayo yote ni kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 katika uwanja wa Majimaji. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719353633 na 0757251740. Tamasha hili linadhaminiwa na Bakhresa Group of Companies, Azam TV, Global TV, NMB, NSSF, AICC, TANAPA, CRDB, Puma Energy, LATRA na Seacliff Casino. Majimaji Selebuka 2020, njoo tusherekee kwa pamoja.
Ni siku ya tatu tangu kufunguliwa kwa dirisha la usajili Tanzania bara, ambapo vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza vimekuwa vikihangaika hapa na pale kunasa saini za wachezaji watakaounda vikosi vya timu zao. Na hapa mkoani Ruvuma, Ruvuma TV imepata fursa ya kuzungumza na katibu wa chama cha soka cha manispaa ya Songea Sufa, Godfrey Mvula, ambaye hivi sasa klabu ya Majimaji iko chini yao baada ya viongozi wote wa Majimaji kujiuzuru. Kubwa nikataka kujua wana mpango gani kuelekea katika msimu mpya unaotarajiwa kuanza siku chache zijazo.
Tumeweka mchakato wa uchaguzi, lakini mchakato wa uchaguzi utachukua muda mrefu na timu inatakiwa ifanyiwe maandalizi kwa maana ya usajili, lakini pia vile vile hata kuwapata ambao wataongoza kwenye timu. Napozungumzia kwenye timu ina maana benchi la ufundi. Kwa hiyo sisi kama SUFA tuliamua kuteua kamati ya usajili ambayo itashughulikia mchakato mzima wa usajili, na viongozi watakaopatikana kihalali kutoka kwenye uchaguzi watakabidhiwa wachezaji hao ambao kamati ya usajili itakuwa imewaona. Lakini kamati hii tumezingatia watu ambao wa mpira, watu ambao wana kipato chao kwa nyadhifa mbalimbali ndani ya Songea na nje ya Songea, ili mradi tu wao ni wanaruvuma.
Na hapa Godfrey Mvula anatangaza majina zaidi ya 50 ya watu ambao wanaunda kamati ya usajili ya klabu ya Wanalizombe.
Kwanza kabisa ni mlezi wetu atakuwa mkuu wa wilaya kwa wilaya ya Songea, lakini wa pili atakuwa mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake kwa maana Damas Ndumbaro, na yeye pia ni mlezi. Lakini mwenyekiti wa kamati hii atakuwa Mr. Mikalo Mapunda, yeye yuko kule Dodoma. Makamu wake atakuwa Mr. Maximilian Komba, huyu mmiliki wa mabasi ya Tabaviri, yeye ndo atakuwa makamu mwenyekiti. Lakini katibu wa kamati hii, kwa sababu kamati hii imeteuliwa na SUFA, basi atakuwa katibu mkuu wa SUFA ambaye Godfrey Ambrose Mvula. Kaimu wake atakuwa James Mwagama. Afisa usajili atakuwa Onesmo Emira. Omar Saadi atakuwa mjumbe, Erenzian Mpango atakuwa mjumbe, Saidi Msananga atakuwa mjumbe, Salum Sandari atakuwa mjumbe, Grayson Msigwa atakuwa mjumbe, Musa Gama atakuwa mjumbe, Arois Taisamo atakuwa mjumbe, Mohamed Mchere atakuwa mjumbe, Esibius Wela atakuwa mjumbe, Peter Mwina atakuwa mjumbe, John Kabisama atakuwa mjumbe, Shaibu Ibrahim atakuwa mjumbe, Shaweji Mohamed atakuwa mjumbe, Thomas Lima atakuwa mjumbe, Engineer Fuko atakuwa mjumbe, Nassan Mtega atakuwa mjumbe, Ajira Karinga atakuwa mjumbe, Eliza Ngongi atakuwa mjumbe, Joel Ngongi, Victor Ngongi na Engineer Eris kutoka GSM, hao wote watakuwa wajumbe. Mohamed Gama, Rajab Tambwe, John Nchimbi, Messi Msigwa, Msigwa Top 1, Emilio Mlawa, Mohamed Matwika, Juma huyu meneja wa Sona Mku, hawa wote watakuwa wajumbe. Henry Tandau, Shabiri Isa, Jeremia Asani, huyu mwenyekiti wa Namungo lakini asili yake ni mtu wa Ruvuma na yeye tumemweka kwenye kamati hii ya usajili. Pia yuko Mr. Ndunguru, yeye anatoka Kilimari Sekondari pale Mbinga. Julius Mtatiro, huyu ni mkuu wa wilaya wa Tunduru, mkuu wa wilaya pia wa wilaya ya Nyasa, DC wa Namtumbo. Shiani Mzaini, Dr. Mdede yeye atakuwa mjumbe, Alex Mwenda mjumbe, Alfani Kigwenembe mjumbe, Jacqueline Msongozi huyu naye mbunge ambaye alimaliza muda wake, na Mariam Nyoka mjumbe. Mwingine ni Shafii Zuberi Mwigeru, huyu anatoka chuo cha ualimu TTC pale. Hawa wote watakuwa wajumbe, na kamati hii yote tunatarajia tutaizindua Jumatano.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment. Tufollow sisi Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau official Shehana_ watoka zamani katika Instagram.